Yes.
Dimina, nimeona kuna toka hata ni kipindi tunasoma kuna watoto wadogo wanawekea zile chuma kwenye meno.
Mm. Ehe.
Wenyewe wanasema si meno yasiende mbele, si yasirudi nyuma, lakini bado inakuwa ni vile vile, si ndio?
Senyenge. Leo naziita senyenge. Eh.
Eh.
Nikuta mtu ameweka machuma,
Alafu kwanza mimi ningetamani kujua kazi za zile chuma inakuwa ni ipi kwenye meno.
maana mimi na hizi zinauma nikiangalia, sio senyenge.
Senyenge. Eh. Senyenge. Senyenge. Huko kwetu Wasukuma tunaita hivyo.
Anyways, senyenge, okay.
Wasukuma tunaita hivyo senyenge.
Okay, zinaitwa bracelets.
Bracelet, wacha we.
Eh.
Ah,
Bracelets.
Huyo ni mtaalamu, huyo ni
kimanga basi la njano.
Kimamba itakuwa
mtaalamu.
Zile
Huyo ni mtaalamu.
Basi la blue.
au zile senyenge au zile bracelet, ndio kama unavyosema.
eh. Hizo hizo. Senyenge.
Kazi yake huwa ni nini haswa? Na naona watu wengi, mwingine
Eh.
Eh.
ana meno tu mazuri, wala hajaenda mbele, hajafanya nini, kaweka
Ya. Lakini kaweka.
Aha.
Mm.
au ni wanasemaje swaga au ni kitu gani?
Swag.
Zile huwa zina kazi gani?
Kwamba au ni fashion.
Eh.
Maana anaambia niliona pia anakitoa anarudisha kwenye chupa, baadaye chupa si ni kama kijikopo kina maji ndani, alafu anarudisha tena.
Mm.
Kwa hiyo sasa jamani, haya meno sema unatoa meno unarudisha kwenye, natamani nijue hizi kazi yake hasa ni nini hasa?
Hiyo ya kuweka kwenye ya kutoa afu unaweka kwenye unairudisha, hiyo nadhani ni meno bandia.
Meno bandia, okay.
Ya tofauti na ile bracelets.
Okay.
Yes. Hiyo braces zile za kuweka kwenye meno zenyewe kazi yake ni kupanga meno.
Meno.
Kama tofali.
Ya, unakuta kwamba labda kwa mfano
Okay.
Mm.
mtu ana nafasi kati ya jino na jino.
Na jino.
Majina.
Okay.
Ehe. Kwa kawaida meno huwa yanatakiwa yakutane, yani jino na jino yakutane ili wakati wa kutafuna mtu aweze kutafuna vizuri.
Okay.
Unakuta kuna nafasi kubwa sana kati ya jino na jino.
Mm.
Sasa ili kuweza kurekebisha ile nafasi ndo tunaweka zile braces zile, na huwa zinasaidia.
Na huwa zinasaidia?
Lakini kuna wengine unakuta ameweka kwenye jino moja, yaani meno yake sio kwamba yana nafasi, lakini
Mm.
Senyenge hizo.
ameweka kwenye kijino kimoja kimoja. Au zipo za aina ngapi?
Senyenge hizo Supermama.
Yes, katika kuweka hizo braces hizo
Okay.
Mm.
ni matatizo mengi ambayo huwa tunayatibu kwa njia hiyo. Unakuta labda mwanzoni mtu alikuwa na jino ambalo halijakaa vizuri, yani ni kama limerotate fulani hivi.
Mm.
Sasa ili kuliweka kwenye mpangilio mzuri na meno mengine ndo tunamwekea zile.
Mm.
Sasa matibabu huwa yanaenda kwa phase phase phase. Unakuta ikifika mwisho kabisa kwamba matibabu yanaelekea kukamilika, unakuta sasa ndo nani zile braces zinapunguzwa na wanawekewa material
Okay. Mm.
Okay.
chache.
Okay.
Mimi naomba nirudi pia kwa dada.
Naam.
Umeshawahi kutana na changamoto gani ya mtu ya kinywa ama meno au chochote ambacho ndani ya kinywa ukasema hii inabidi uone wataalamu hata nje ya nchi, au ukasema hii yaani ukasema hii changamoto yaani imekushtua?
Sijawahi kutana na kilichonishtua vizuri, lakini mara nyingi unakuta kuna watu wanakuwa na magonjwa kwenye ulimi au koo
Okay. Ulimi.
Mm.
Koo.
au ya kwenye koo pale.
Okay. Kumbe kinywa tunaongelea mpaka koo na nilikuwa sijui. Okay.
Hapo kwenye pale mwanzoni sasa kwenye ulimi mwishoni au huku juu huku wanaita kwenye palate
Okay. Okay. Okay.
Mm.
au kwenye fizi.
Kwenye fizi.
Ehe. Lakini pia ambacho mara nyingi unakuta kinakushtua unakuta ni madonda labda yale.
Madonda, okay.
Unakuta mtu ana kidonda amekaa nacho muda mrefu.
Kwenye kinywa. Okay.
Hajatafuta ufumbuzi wa daktari, anakuja baadaye unakuta kidonda kimeshaendelea, kigusa kinatoa damu labda,
Wa chochote.
Mm.
Okay.
kina lea nyeupe nyeupe, yaani unakuta mpaka mwenyewe unasema si angewahi lakini kuenda.
Nyeupe. Angesaidia, angesaidia.
Mm. Au wanaona aibu.
Angesaidika.
Okay.
Hamna, saa zingine sio aibu.
Aibu kwenye maumivu.
Kikianza si unakuta kinaanza kidogo. So unaona hichi kidonda kimeanza kidogo siku 2, 3, 4, 5 hakijapona.
Mm.
Inabidi ukamwone daktari.
Okay.
Leo tunacheza ndani
Ili isije ikawa.
Mm.
ya uhalisia wa afya na wanasema profession, na tunarudi nje kwa Waswahili. Mtu kujing'ata anasema nilikuwa nasemwa.
Eh.
Hii huwa inakuwaje?
Eh, anajing'ata ulimi.
Huwa inakuwaje hii? Mtu akwambia kuna mtu ananisema. Huwa inakuwaje hii? Kitaalamu natamani pia kujua, je, ni kweli mtu akikusema unajing'ata au nini hasa sababu ya watu kujing'ata?
Kuna kanamna.
Kuna kanamna.
Mm.
Mimi nahisi hiyo ni mentality tu jamani.
Mentality ya watu.
Maana hamna connection yoyote. Mtu anakusema mkoa mwingine.
Si tupo kujadili kinywa, eh? Kinywa kina mambo mengi, si ndio?
Eh.
Sana sana sana.
Mpaka nimeongea hivyo kuna mhanga hapa kidogo, na kuna mtu ananisema nimejing'ata, nimejing'ata. Kwa hiyo hii haipo kitaalamu zaidi, ni mentality ya watu.
Hamna, ni mentality tu. Watu wameshajiwekea.
Na ile swala la kusema mtu aking'oa jino mtu mzima halirudi ni kweli au huwa inakuwaje?
Alirudi.
Ni kweli. Lile unaona mtoto akiwa na meno yanakuja kutoka yote, afu yanaota meno ya utu uzima.
Okay. Okay. Ya utu uzima.
Sasa ikitokea umeng'oa lile jino la utu uzima, halioti tena. Inakuwa ndio imeishia hapo.
Okay. Na kwa hawa watu wanaotoa harufu mbaya vinywani, automatic tu mtu anaswaki vizuri, anafuatilia kila kitu, lakini still yani bado kinywa chake kinatoa harufu.
Sio mwongeaji kama mimi eh.
Hiyo inakuwaje?
Sasa hapo kwenye harufu ya kinywa, kama kweli anazingatia ile afya ya kinywa na meno, anaswaki, anasukutua, anatoa uchafu kwenye meno.
Mm.
Aidha labda unaweza ukakuta labda ana mdomo mkavu, ana matatizo kwenye kutoa mate, au pia unaweza ukakuta kuna vyakula anavyotumia
Toa mate, okay.
Mm.
vinamfanya mdomo wake unatoa harufu,
Okay, harufu.
Okay.
au pia unaweza ukakuta ana magonjwa ya ndani, mfano magonjwa ya mfumo wa
Oh.
Okay.
upumuaji, mfumo wa
Pumuaji.
Mm.
umeng'enyaji, vitu kama hivyo. Sasa ukiongelea hapo kwenye mdomo mkavu sasa, unakuta kuna watu wengine wanapenda kupumulia mdomo,
Mm.
Okay.
Mm.
yaani anachana na pua.
Na pua. Kumbe
Okay.
mbona kama ni comment ya watu wanene hiyo.
Sasa ile hewa inayopita
Eh.
sasa ile hewa inayopita ile inaenda inakausha nini?
Mm.
Inakausha mdomo. Alafu kazi ya mate pia ni kulubricate mdomo, mdomo unakuwa
Okay.
Okay.
soft na mate pia nayo yana vitu vingine vinavyofanya mdomo kufanya nini?
Mm.
Kuwa salama.
Kuwa salama.
Eh.
Au pia saa zingine unakuta kuna watu wana magonjwa kwenye tezi za mate.
Tezi zamani.
Mm.
Zile tezi zinazohusika na kutoa mate.
Okay.
Unakuta kama ana magonjwa kule, inamaanisha hata utengenezaji wa mate na kurelease mate pia kuna matatizo.
Mm.
Na
Okay.
Kwa hiyo ndo unakuta sasa hana mate mdomoni, mdomo ni mkavu.
matatizo.
Mm.
Au pia saa zingine unakuta kuna watu wanatumia dawa, kuna dawa zingine ukitumia zinatoa harufu, yani zinakufanya unatoa harufu mdomoni.
Zile dawa za kienyeji njoo jipatie, jino lako linauma.
Divina ni mhanga wa dawa za kienyeji au?
Hatari yake hiyo.
Okay.
Hapana, lakini tunaviona kwenye jamii,
Ashakula sana mitishamba.
Ashakula.
tunaviona vipo.
Ya, hiyo ipo. Kuna mtu anafata sana kama ulivyosema sheria na taratibu za kutunza kinywa, lakini bado unakuta anatoa harufu. Mwingine akasema huyu anakaa kimya sana.
Eh.
Kukaa kimya ni sababu ya mtu kutoa harufu?
Hamna.
Na kuna mwingine alishasema kuongea sana pia ni chanzo.
Ni kuongea. Kwa hiyo kila mtu ana
Huyo labda akiongea sana upepo.
upepo. Sababu nikawaza mtu ananiambia yule anakaa kimya, unajua haongeagi eh?
Lakini
Mm.
Lakini ukawaza unaangalia haongeagi. Na kuna mwingine ambaye ndo mkimya kabisa, lakini ana kinywa kisafi na hakina shida yoyote.
Yeah.
Kwa kumbe pia kuna matatizo ya mifumo
Mm.
Kuna matatizo.
ndani ya okay.
Yeah.
Mambo ni mengi.
Sasa tufanye nini sasa ili